Kutafuta huduma za afya. Madai ya wanawake wa Shinyanga, wakulima waliotoka pembezoni kule Mara, wanahoji serikali ijenge viwanda na kumwezesha mkulima mwanamke kupata masoko ya kuuzia mazao. Ushahidi wetu hatuna sitaeleza mengi, maana yake mfano mwingine ni huu. Tuna viazi huko Mbeya, tunauza bei ambayo haimlipi mkulima. Tuna mazao mengine yanayoharibika kama mboga mboga, tungeweza kupata godauni ambalo ni baridi, yani horticulture, ambayo mazao yake yakihifadhiwa mle yanaweza kukaa hata miezi minne mitano yakiwa salama na yakiwa kwenye ubora, yakaweza kuuzwa kwa soko na bei itakayomlipa mkulima.
Mmepanda mlima kwa sababu maalum. Sababu hiyo ni kupaza sauti na chochote, yani wanasema ukiwa juu ya mlima, yani unaona vizuri sana chini, na wale wa chini wanakuona vizuri kule juu. Kwa hiyo unachokisema ni rahisi kusikika, unachokitenda ni rahisi pia kuonekana. Kwa hiyo kwa kupanda kwenu mlima pia tumeona hayo madai au mapendekezo yenu au maombi yenu kwa serikali yenu ya kwamba mnahitaji kushirikishwa katika upangaji wa bei za mazao mbalimbali yakiwemo ya kilimo na vinginevyo, lakini mnaomba serikali kuwekeza kwa wakulima wadogo wadogo badala ya wale wakubwa wakubwa ambao wanamiliki mashamba makubwa, hatimaye kina mama wanakosa haki za kumiliki ardhi. Lakini mmependekeza pia viwanda vijengwe, viwanda ambavyo vinaendana na aina ya mazao ambayo yanazalishwa katika maeneo husika. Kingine ni kwamba umiliki wa ardhi mmesahaulika sana. Masoko nalo pia kama serikali tumelipokea, kuangalia zile sheria kandamizi mama, na kuahidi pia tutaisimamia. Lugha za kimikataba au lugha za kisheria nazo pia tutaziangalia. Pembejeo nacho ni moja kilio chenu, lakini asilimia 10 zile za kwenye bajeti ya Wizara ya Kilimo, lakini pia nawaongezea, mmesahau kwamba kuna asilimia 5 ya bajeti za halmashauri zote nchini ni kwa ajili ya kina mama.
Wanawake wote tunadai utekelezaji wa sheria zinazotoa haki kwa wanawake. Maamuzi ni haki yetu, kumiliki ni haki yetu, maamuzi ni haki yetu, kumiliki ni haki yetu. Wakulima wote, serikali itenga bajeti kusaidia mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa kweli nimejisikia vizuri sana kupanda mlima leo. Nimejisikia faraja na nimejisikia kuwa mshiriki mmojawapo katika wanawake ambao tunatetea haki zetu Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa katika kupanda mlima huu nimejisikia na mimi katika wanawake shujaa waliopanda mlima huu pamoja na mimi, na nimejisikia kwamba niko vizuri katika kutetea haki na sitorudi nyuma hata baada ya kushuka kwenye huu mlima.
Na kwa njia hii ya majaribio ya kupanda huu mlima ni kuhakikisha kwamba kina mama tunaweza kwa hali zote kuongoza, kufanya shughuli zozote. Kwa hiyo nimefurahia sana kupata haki ya kuweza kushiriki katika kupanda mlima huu.
Nimejifunza kwamba wanawake kwa pamoja tunatakiwa tuwe na ujasiri, tuwe na ushupavu na ukakamavu ili tuweze kufanya jambo ambalo tumelipanga kwa pamoja.
Haki haiwezi kupatikana kiurahisi na haki haiwezi kupatikana bila kuidai. Lazima tuidai na lazima tuumie kudai haki zetu. Lengo letu viongozi wote wasikie na jamii kwa ujumla itambue na hata wanaume watambue kama wanawake sasa wako imara kudai haki zao.